We. Ni wengi.
Ehe.
Unajua sasa hii mtoto wangu ana miaka 10.
Naam.
So wakati yule alipokuwa ni mdogo ndo visa vilikuwa vingi. Sasa hivi vile ameendelea kuwa, nimemfundisha ile wewe ukiambiwa hivi unafaa uniambie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe wa kwanza, wewe mwenye ambaye nakwambia, wewe mwenye alikuwa yataka kumnyonya mtoto maziwa. Alikuwa yua
Sasa ni mtoto anamnyonya yeye. Kwa nini?
Sasa sielewi, si ndio vituko hivyo nakwambia.
Haya, anza vizuri. Ulijuaje? Uliambiwa na nani? Uliweka CCTV cameras?
Sikuweka.
Mhm.
Mi mpaka saizi naogopa, maanake nimeona vituko, yani unaogopa ile kuona.
Naam.
Sasa kuna wakati tu nimeketi nyumbani, sasa unajua ule wakati umempatia off amekwenda zake.
Mm.
Nikamwita mtoto wangu yuacheza nje, akamwambia, mtu akaniita, akaniambia, wewe ndio mamake huyu mtoto.
Mm.
Huyu msichana nimetaka kuona siku nyingi nikuambie, lakini kuna wakati nilikuwa nimeketi juu kwa balkoni yangu, nikiangalia chini naona ni kama yataka mtoto amnyonye.
Mhm. Mhm.
Sasa nikamuuliza, unasema nini?
Mm.
Akaniambia ndio hivyo. Alafu wakati saa zingine unajua kuna ule wakati ambao umekuja kazini ni usiku, nilikuwa na shift.
Mhm.
So wewe ukitoka, yeye pia naye amevaa nguo zako anakufuata. So kuna siku moja ndio nikawa nimetoka kazini usiku. Ni kama alikuwa yuenda yuanywa tembo, yofanya vituko tu.
Mhm. Mhm.
So ikafika wakati nimetoka kazini ile nimempata kumbe amelala kwenye kiti.
Haya, ukiendelea hapo tayari kidogo tu namwona mama yao anaingia. Wewe! Huyu anahitaji kengele. Irene mwenyewe aingie tu, aingie tu. Wewe. Ai, Irene.
Habari yako? Mko salama?
Salama.
Ni mama mwenye.
Eh.
Enyewe wewe ni Mluya kabisa. Unaanza na salamu. Karibu mama, karibu.
Asante, asante.
Karibu.
Asante.
Kadzo, utamweza huyu, alipwa shilingi 100,000 mshahara.
Naam. Huyu.
Irene, karibu sana. Tulikuwa tunaendelea na kisa chake Edna.
Asante.
Edna anasema kwamba yeye amekerwa kabisa na hawa wafanyakazi wa nyumbani.
Okay. Okay.
Sasa ndo anatupatia kisa chake. Ehe, Edna.
So nilikuwa nimefika pale ambapo nilimpata nyumbani, alikuwa ameenda yuenda vilabu usiku.
Mm.
So manake nilikuwa narudi kama saa 5 hivi.
Mhm. Naam.
So nikirudi nampata amelala kwenye kiti.
Washindwa amelala vipi kwenye kiti?
Na nguo alizovaa ni zangu. So hapo ndo nikaanza kushikanisha, ndo ule wakati ule mwanamke alivyoniambia, nikamuuliza msichana ile kwenda kumuuliza, nikasema acha niende chumbani niende niweke vitu nije.
Ah. Mhm. Mm. Akatoroka.
Akatoroka. Nikaja nikaambiwa tena siku nyingine alipata kazi tena hapo karibu.
Mhm.
Alikuwa yofanya vile vile. So nikakuwa kumbe ni tabia yake, lakini uelewi kama ni umri ama ni nini.
Mm. Mhm.
Unaona? So hiyo ndio ilikuwa kisa hicho.
Kwa sababu wengi labda watajiuliza, kuna nyumba zingine ambazo sisi tumetembea, unapata kwamba msichana wa kazi anamnyonyesha mtoto, labda mama nyumba hana maziwa, kwa hivyo haikuwa si mambo ya maziwa.
Ule alikuwa ni mtoto mkubwa, hanyonyi, yuenda shule, yeye mwenyewe yashangaa mbona naambiwa nanyonyeshwa.
Mm.
Ni mtoto mkubwa, lakini hakuwa anaelewa, lakini hata yeye mwenyewe yuko hataki.
Mhm.
Sasa wewe unamlazimisha mtoto, unaelewa?
Mhm.
So it was kitu ambacho mwenyewe mtoto hakuwa anataka.
Na kuna mwingine ambao amesema kwamba ulimpata mara mtoto wako amegongwa kichwa.
Sasa huyo kuna wakati mtoto wangu alikuwa yasumbua, hakuwa anapenda kula sana. So ni ule mtoto ambao unang'ang'ana tu pole pole, umlishe, umpatie chakula pole pole, ile uwe tu na subra.
Mm.
Sasa kuna wakati rafiki yangu alikuwa amekuja kwangu, watoto wake walikuwa wamekuja kwangu, watoto wake watatu na msichana wake wa kazi.
Mhm.
So alikuwa ameenda safari, nikamwambia njoo leta watoto wako basi kwangu, mimi nitakaa nao.
Mm.
Kumbe hichi ni kitu kilikuwa kinaendelea. Sasa huyu msichana ambaye amekuja, huyu mgeni, akaniambia ukija nyumbani, alikuwa ni Mganda, akanitumia message, ukija nyumbani leo just ask your son what has happened.
Mm. Mhm.
Hivyo ndo aliniambia.
Mhm.
Nikamwambia sasa niko kazini, nikamwambia niambie ni nini imefanyika. Nikapiga simu nikasema acha niongee na mtoto wangu. Nikiongelesha mtoto yasema nimeanguka kwenye stairs, nimeanguka ngazini. Namuuliza umeanguka ngazini, mbona hujaniambia? Nikasema haya sawa. So kuketi, ule msichana akachukua picha akanipigia, akanitumia kwenye WhatsApp.
Mm.
So kuangalia naona mtoto ana alama, alafu mtoto wangu ni mweupe kidogo, huku kwenye kichwa ana alama, alama yani unashindwa stairs gani hizi ambazo mpaka mtu ameanguka huku jamani, kwani stairs alikuwa yuangukaje?
Mpaka kwa shindwa. Kumbe alikuwa anapigwa.
Alikuwa yuampiga, alafu tena alikuwa anampiga na kulikuwa na vichuma vingine hapo vya curtains alikuwa anampiga nazo champali anamwambia ukisema nitakupiga tena.
Alafu anamwambia usiseme. Haya, shikilia hapo Edna, kwa sababu kweli mama umekerwa.
Yaani nimekerwa.
Lakini sasa upande huu mwingine wewe umekerwa, kuna mwingine ambaye anashabikiwa ambaye ni mama yao. Irene, kwanza unga uko wapi?
Unga nimekuwa na haraka so nimesahau unga.
Hiyo siku ingine nitaleta.
Ehe, Irene, watu wanakupenda sana, watu wanakushabikia katika mitandao ya kijamii, lakini cha msingi kabisa ni kwamba tumeona familia ya Bahati imesema kwamba umeishi na wao sijui ni miaka 5, miaka
Asanti. Asanti. Yeah. Almost miaka 4. So ni wale wanaenda wanapenda kazi sasa wanaenda wakiongeza miaka.
4.
Bahati anasemanga miaka 7, Mama Heaven anasema miaka 5, so ni miaka 4.
So 5, mashabiki tunajua ni miaka 4.
4, yes.
Kuna kitu ambacho Edna amegusia kwamba yule alikuwa anachapa mtoto mdogo, lakini wewe inaonekana kwamba umelea kina Heaven, kina Majesty, kina Morgan mpaka wanakaa ni kama sasa ni watoto wako.
Yes. Yeah. Yes.
Kivipi Irene, ni nini ambao ulipata katika ile nyumba ukajihisi wacha nisilete wenda wazimu hapa?
Hakika kweli nasawaambia ya kwamba unajua hii kazi pia watu huichukulia kimzaha. Anaona wakimuita msichana wa kazi anaona ni kama amedharauliwa.
Naam.
Lakini hii kazi iko poa, hii kazi ni kujituma we mwenyewe. Sasa kama kwangu mimi nimelelewa kwa shida, wacha niseme hivyo katika familia yetu.
Naam. Naam.
So nilikuwa naona wazazi wangu kama mama akipigwa na baba yangu inakuwa ni vita. So tulikuwa tunalelewa kwa life mbaya. Sasa kwa hiyo harakati nilikuwa naona kwani watu watakaaje ama watoto watakaaje ndio mkue tu at least na amani. Hiyo ndio ilifanya hata nikasema ya kwamba nikizaa mtoto wangu siwezi taka apitie hii life. Hii nini life ya vita, anaona yani hamna amani, hamkuli.
Naam.
So kwangu mimi ni kutoka kwa roho yangu na nimejituma.
Naam.
Unajua watu wako tofauti, napatanga watu wananiambia, "Oh, nitafutie msichana mzuri kama wewe."
Kama wewe.
Hauwezi jua roho ya mtu ni nini.
Naam.
We mwenyewe ni venye utachituma na ujue hii ndio kazi yangu na uipende, eh? Na tena mi nasasema ya kwamba tena tunasa upande mwingine nasasa laumu mabosses ama nini.
Hao mabosi lazima tuwalaumu.
Yes. Unajua huyu kwake anaeleza kwa venye msichana alikuwa anamfanyia, labda ni msichana mwenye
Lakini labda pia Edna ako na kasoro.
hawezi jua.
Haya.
Yes.
Ehe.
Lakini kwa upande wangu venye nakaa na Mama Heaven, nimekaa na watu wengine wengi, nimefanya hii Nairobi kazi kwa muda mrefu. Lakini kupata mtu wa roho nzuri kama Mama Heaven, ndio wengine walikuwa pia.
Naam.
Yes, kuna wengine sisemi kuna wabaya, but mimi kwangu sichangukia hiyo bahati kwa sababu kuna wenye walilea watoto wangu before nikuje kwa Mama Heaven.
Naam.
So lakini kupata kwa roho ya Mama Heaven nayo ikakuwa too much. Nasema ikakuwa too much. So Mama Heaven ni mtu mwenye kama umekosea anakuambia hapa ni mbaya, na hata mimi sometimes kumcorrect, namwambia this is right, this is wrong.
Anakuambia. Una correct boss wako.
Yes.
Hebu tumpigie kengele jamani Mama Heaven. Yaani huyu ana correct boss wake.
Yes.
Haya, kabla hujaendelea sana Irene, wacha tusikie sauti yake Kadzo.
Ukweli kabisa. Yes.
Tutakuwa tunazidi kuongelea kwa kina. Kadzo, umesikia kutoka kwa Edna, amekerwa. Irene yeye anashabikia mpaka mdosi wake. Anamwambia Mama Heaven, sikia. This is not the right way to treat your husband, Bahati. Okay,
Hapo hapo haezi enda. Hapo napo kwa msichana wa kazi amwambie mke wa mkubwa hivi haistahili kumtreat mumeo.
Naam.
Hapana. Yes.
Kuna mipaka kwa mfanyikazi.
Naam.
Hata kama umeheshimiwa mahali, lakini lazima uwe na mipaka, kwa sababu yule mtu aliyekuita anaweza kuwa ni mdogo kama Diana na Bahati, lakini kwa umri wa kikazi ni kama wazazi wako. Na ndo maana ukae hapo na udumu hapo, kwanza ni lazima ukubali uko wapi. Pili ni lazima ukubali mazingira uko wapi. Tatu, ukubali sheria na kanuni za ile nyumba kwanza. Hapo sio kwenu, haujazaliwa, haujalelewa hapo. Ni yale tu tuseme ni changamoto. Shida, sisemi hata shida hazina kila mtu, hata tajiri ana shida. Mimi sisemi kusema ni shida, manake huwa ni changamoto na huwa zinakuja na zinaisha. Lakini unapoiheshimu nyumba ya mtu, hata wewe kesho yako itaheshimiwa, manake hautakaa hapo milele. Sasa kisa cha huyu mama mimi sijui ana shida gani, manake afadhali tuambiane ukweli. Kuna sisi wa mama ni wajeuri wengine. Mama sisi tuna kwanza, kama ninafanya kazi na nina pesa naweza kukulipa, naweza na kile kiburi. Kwa hivyo changu ni ufanye utake, hautaki utafanya. Hata wengine hawajui huyo msichana wa kazi ni mgonjwa ama ni mzima. Huyo msichana wa kazi hawajui amekula. Wengine unajua nani kidogo nikuite loft.
Ni loft urogo. Na hapo kwa kuniita loft, mwelekezi wasema tuchukue mapumziko mafupi.
Wengine haya, manake nilikuwa bado nayaeka, lakini kwa kuwa ninataja loft kwa zani.
Tutarudi jamaa.